Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Naitwa Corporal Esther Kinyaga, ni afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, katika mwendelezo wetu wa utoaji elimu kwa umma, leo tumefika katika kanisa la Giligari Mwanjelwa kwa ajili ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Leo katika kanisa hili tumetoa elimu ambayo imehusu majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sambamba na utoaji wa taarifa za majanga Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Sambamba na hilo pia tumeweza kutoa namba ya kamanda wa zimamoto mkoa kwa ajili ya watu endapo wanapiga namba ya dharura ikawa labda iko bize au haipatikani, basi waweze kumpata kamanda wa mkoa kwa ajili ya kutoa taarifa za majanga ili tuweze kufika eneo la tukio kwa wakati.
Naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Leo tulitembelea kanisa la AGGCI Gilgal Mwanjelwa kwa Askofu Dr. Mwaisabila. Tumeweza kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya usalama barabarani, lakini pia tumetoa elimu kuhusu masuala ya zimamoto na uokozi, na tumewaelekeza waumini nini wanatakiwa kufanya punde wanapoona moto. Kwa hiyo elimu hii imewafikia vizuri sana kwa sababu walikuwa hawana elimu hii na mambo mengi walikuwa hawajui, hususani kuhusu masuala ya moto, kwamba moto ukishatokea au moto ukishalipuka nini kifanyike kuhusu kupambana na moto. Watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba unapotokea moto basi wao wanatakiwa kupambana nao wao, kumbe kuna kikosi cha zimamoto na uokozi ambacho kinashughulika na masuala ya moto. Kwa hiyo wamepewa elimu hiyo, lakini pia wamekumbushwa kuwa na mitungi ya gesi kwa ajili ya kuzimia moto kwenye maeneo yao wanaoishi. Watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba kuwa na mitungi ya zimamoto na uokozi kwenye nyumba zao si salama. Kumbe ni muhimu sana kuwa na mitungi hiyo kwenye nyumba zao. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kwamba wanatakiwa kumiliki mitungi hiyo na kuweza kujifunza namna ya kuitumia. Lakini pia tumewakumbusha kuhusu masuala mbalimbali ya usalama barabarani, hususan leo tarehe 30 shule nyingi zinafungua, kwa hiyo wazazi wengi wanasafirisha watoto wao kurudi mashuleni. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumewakumbusha kwamba nini wakifanye wanapokuwa wanarejesha watoto wao shuleni. Kwa hiyo tumekumbushana mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya usalama barabarani na wao wamefurahi sana kupata elimu hii. Lakini pia tunashukuru kwamba tumepokelewa vizuri katika kanisa hili na baba mchungaji ambaye ndio askofu wa kanisa hili ametuelewa na amesema kwamba anatukaribisha tena katika ibada hii.
Mimi kwa majina naitwa Sengasu Hamisi Hamza. Mimi ni katibu katika kanisa la AGGCI Gilgali Mwanjelwa. Siku ya leo tumetembelewa na wataalamu wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Wametusaidia kutupa elimu, wametumia muda mzuri, wametufundisha vitu vizuri sana kuhusu taaluma hii. Kwa kweli wengine tulikuwa hatuna, lakini kwa namna ambayo wamekuja hawa ndugu zetu wametusaidia sana kutupa mwanga, na elimu hii ametufundisha, mwezeshaji amewezesha vizuri sana, tumeweza kuelewa kwa namna kubwa sana, wengine tulikuwa hatujui kabisa. Ametumia mifano mizuri na ametumia muda mchache, lakini ametuelewesha vizuri sana, na umuhimu wa kuwa na namba za zimamoto, kuwa nazo kichwani, sio kuandika tu kwenye madaftari, kwenye simu, kwenye nini, kuwa nazo kichwani, kwamba ikitokea kesi yoyote ya janga, watu pekee ambao tunaweza kuanza nao ni kuwapigia jeshi la zimamoto, sio kupiga kituo cha polisi, sio Central Police, sio msaada wa haraka sana na ambao unatufaa wenye tija unapatikana kwa jeshi la zimamoto. Kwa ametufundisha na ametuelekeza vizuri, ili endapo itatokea janga la moto basi tuwapigie kwa ajili ya hilo. Lakini pia kazi yao sio tu, ametuelesha vizuri sana, ametufundisha kwamba wapo pia kazi yao nyingine sio tu kuzima moto, bali kuokoa kunakotokea majanga, labda ajali za magari yametokea, ng'ombe ameanguka kwenye shimo, mtoto ameanguka kisimani, ameanguka kwenye maji taka, basi hawa ndio watu pekee ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo ikitokea namna ya sampuli hiyo, basi tuko tayari kabisa kupiga hiyo namba. Lakini pia ametoa tahadharisho kwamba tusitumie namba kama kejeli, kama mzaha, kwa sababu tu ni ya bure kwamba ujipigie. Unaweza kuwa unapiga kibure kwamba unapoteza muda, lakini kuna mwenzako ana shida kweli ya msingi ambaye anataka apate laini ili aweze kusaidiwa. Kwa wametoa angalizo na onyo mwezeshaji wetu kwamba ifike mahali usipiwe unapiga tu alafu unaleta masiara kwa sababu ni namba za bure. Hapana. Kweli ukiwa serious na issue hiyo piga, lakini ukiwa unaleta utani kumbuka kuna wenzako wanaangamia ambao wanataka kupata line. Kwa hiyo kwa pamoja tumepata mafundisho mazuri, yametusaidia. Mimi mwenyewe amenisaidia sana kuhusu hizo hatari za moto, kama ni mitungi ya gesi ikipata shida yoyote tumeelekezwa vizuri. Hawa ni watu ambao wametusaidia sana.
Na Mungu wao amewanyosha mkono, hakuna aliyeumia. Na tulipokuwa tunajenga huko juu mliloliona hivi, tulimtafuta mtu mmoja anasema jiwe ti nani ndio ametupigilia, akashangaa, alipiga kanisa hili wala haja mtu aliyeumia. Nilipokuwa nampa fedha yake pale nje, akasema mchungaji, kanisa hili ni Mungu amelijenga kweli, hatujawahi kuumia. Tunajenga vikanisa vingine vidogo mpaka waanguke, uvunjike, uende hospitali. Kanisa kubwa namna hii hatujaumia. Nikasema hili kanisa ni la Mungu, wala sio la kwangu na washirika wangu. Ni Mungu mwenyewe ampenda kujitukuza kwa wale waliokuwa wanatudharau. Hasa na wewe mtu wa serikali, kuja kwako kwangu hapa kuchukua maneno machache kama haya, na kushukuru kweli. Sijawahi kusema kwa mtu. Mtu mmoja wa benki aliniita. Akasema, wewe mbona wenzako wanakopa? Wewe utajengaje kanisa kubwa namna hii? Nikamwambia mimi sio mimi najenga, hawa washirika wameamua wao. Mungu atawajengea anavyotaka, na kweli amewajengea, wamefika hapa vizuri tu, hatuna deni. Hata mtu angesema tu atuchunguze kwamba labda kanisa litafanya. Tumejenga kwa sadaka yetu ndogo hiyo tunayo. Wanangu wanauza nyanya, wanangu wanauza vitunguu, wanauza maharage, wakulima wanauza tumchere tu au tudogo tu, ndio wamefikia hapa. Kwa hiyo hata mnapoliandika jambo hili ni kweli, hata sisi tunashangaa, sio ninyi mtashangaa. Hata mimi kama mchungaji nitapoingia hapa nashangaa, tumejenga sisi, mbona, lakini kumbe Mungu ndiye aliyejenga. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa kuchukua maneno yangu machache mtakayoandika kwenye magazeti, wasome watu wale walikuwa wananitukana hawezi kujenga. Nasema wangekuwa na moyo huo wangekuja waone. Sitaki warudishie matusi mimi. Nasema ila wao, maana sasa limeanza kujulikana kwamba tumejenga, tuko hapo, waje waone, watubu yale waliotutukana. Sisi hatulipisi kizazi chochote. Tunasema yule aliyetutukana atajua yeye, lakini sisi tunajenga. Kweli mwandishi wa habari, kule nyuma kule bado hatujaeseka, lakini mabati bado tunayo. Tulisimamisha tutengeneze pa kuabudia kwa sababu watu wanaongezeka sana. Hatuwezi kubanana kwenye kanisa kadogo kale, lakini huko juu iko huko juu, kama ungesema wakulete wangekuleta ukaone, ukawaambia ulichokiona na macho, sio maandishi. Liko huko huko juu kwangu huko liko na kule liko. Kwa hiyo ukitaka uende salama, nenda na huyu mzee mmoja kupeleke kule juu ukaone kumbe ni kweli. Hatujamaliza bado, katuletee pesa na wewe. Nimemaliza kusema Mungu awabariki. Na sio lazima kwa sababu ni watu watoto wa hapa. Mliniambia wewe unakaa huku, unaweza ukaja wakati wowote ndio kawaambie wenzako vizuri, watakuleta wazee kule juu. Bado tunajenga, lakini tumesimamisha hilo, tumesema mpaka baadaye tukarabati hapa katikati tumalize hivi na kila kitu, ndio tuanze kujenga kule mwisho. Na vyumba vingine viko nje kule hatujakarabati, kingine kiko kule kikubwa kabisa huko, viko viwili, lakini tunaamini Mungu aliyetufikisha hapa atatumalizia yeye.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.